Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Kunako mitandao mbalimbali ya kijamii utakutana na video ambayo inapostiwa hususan katika mtandao wa Twitter, na picha za baba mmoja akiwa na mke wake zinapostiwa katika mtandao wa Instagram, na watu wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huyu jamaa anaitwa DJ Brownskin, ni raia kutoka nchini Kenya ambaye amekuwa ni maarufu sana kwa kazi yake ya UDJ. Mwaka jana alifiwa na mkewe, na mkewe alikunywa sumu kutokana na ugomvi ambao walikuwa nao katika ndoa yao. Kumbe jamaa alikuwa anajua kila kitu na alikuwa anamrekodi kabisa mkewe akiwa anakunywa sumu mpaka kufa kwake. Tena kibaya zaidi, mwanaye mdogo hajafikisha hata miaka 10 akiwa anashuhudia live tukio zima, mama yake akinywa sumu hadi anapoteza maisha. Siku za mwizi ni 40. Mwaka huu ndiyo video imevuja na ndiyo kitu ambacho kinasambaa sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na ni video ambayo inamuonyesha mama huyo akiwa ameshika kikombe anakunywa sumu na baadaye anapoteza maisha, lakini DJ akiwa na rekodi tukio zima mwanzo mwisho. Ni taarifa ambayo Wakenya wameshtuka sana baada ya kutazama video ya mtumbuizaji maarufu Michael Macharia maarufu kama DJ Brownskin akimrekodi mkewe akinywa sumu ili kukatisha maisha yake. Video hiyo iliyorekodiwa mwaka jana kama nilivyokuambia ilishikiliwa na BNN, na katika video hiyo ambayo ina urefu wa kama dakika 6, mke wa Brownskin anayejulikana kwa jina la Sharon Njeri anaonekana akiwa na mazungumzo na mumewe, kisha anachukua kitu kilicho kwenye kikombe ambacho kinadaiwa kuwa ni sumu, huku DJ akimtazama na kumrekodi. Kisha anaendelea kuketi kwenye kochi baada ya kunywa kile kitu ambacho kilikuwa kwenye kikombe, na DJ anaendelea kurekodi kwa muda kabla ya kumwomba shangazi aje kumpa maziwa. Tunafahamu ya kwamba wengi wanaamini kwamba mtu akinywa sumu maziwa yanaweza yakasaidia. Sasa Brownskin alivyoona mkewe kanywa sumu, akamuomba shangazi alete maziwa ili waweze kumpatia mkewe maziwa na aweze kupona. Katika video hiyo ya kutatanisha, watoto wake wadogo kabisa wanaingia kwenye chumba ambacho mama yao amelala chini, huku akiwa anaombolezea maumivu ambayo yamemkuta baada ya kunywa hiyo sumu, na DJ anamtaka mmoja wa watoto hao kumpa mama huyo maziwa. Yaani watoto wameingia ndani ya chumba kama jinsi ambavyo kwenye video inaonekana, na wamemkuta mama yao akiwa na maumivu makali sana, anagalagala chini. Kwa hiyo kwa kuwa shangazi alikuwa ashaleta maziwa, basi DJ huyo anamtaka mtoto mmoja aweze kumpatia mama maziwa. Anasikika kwa nyuma DJ akisema, mpe maziwa, unajua amekunywa madawa mingi. Kwa hiyo DJ ameshuhudia tukio mwanzo mwisho, amemwona mkewe akinywa sumu. Kwa hiyo anasema ya kwamba wampe maziwa maana amekunywa madawa mengi sana. Katika video hiyo mtoto mwenye karibia miaka 10 anaonekana akimpatia mama yake maziwa, lakini mama anashindwa hata kuchukua kikombe cha maziwa wala kufungua mdomo, amekaa chini akigugumia maumivu. Na katika video hiyo pia Brownskin anasikika pia akiongea na kumwambia huyo mtoto ambaye alikuwa ameshika kikombe cha maziwa, anamwambia kwamba mlazimishe kunywa, amlazimishe kwa kuwa mama ameonekana hawezi kabisa hata kuinua mdomo wake kunywa maziwa ambayo yalikuwa yako pale. Lakini cha kushangaza zaidi katika kurasa za mitandao ya kijamii ya DJ huyo Brownskin, baada ya mkewe kufariki, aliweza kuchapisha chapisho la hisia kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku akisikitishwa na kifo cha mke wake na kusema kuwa ameacha pengo kubwa maishani mwake, kwamba kifo cha mke wake kimeacha pengo kubwa sana maishani mwake. Lakini kumbe Shuhudia tukio lote mwanzo mwisho kutokana na matatizo ambayo yalikuwepo kwenye ndoa yao, wakafikia kugombana na mkewe kutokana na depression, akaamua kunywa sumu mbele yake, lakini pia Brownskin akimrekodi. Sasa cha kushangaza ni kwamba baada ya kifo alikwenda kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo mtandao wake wa Twitter, aliweza kuchapisha machapisho hayo katika mitandao ya kijamii akionyesha kuwa kifo cha mke wake kimeacha pengo kubwa sana maishani mwake. DJ Brownskin jina lake halisi anaitwa Michael Makaria Njili, ni DJ wa Kenya lakini anaishi Juba, Sudani Kusini. DJ Brownskin anajulikana sana kwa ustadi wake katika kazi ya DJ na amewahi kutumbuiza kwenye maonyesho mbalimbali nchini Kenya pamoja na nje ya nchi. Na mke wa DJ Brownskin alifahamika kwa jina la Sharon Njeri Mwangi, na kulingana na ripoti, mke wa marehemu DJ Brownskin alifariki dunia tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2022 baada ya kujiua. Wakati wa kifo chake aliwaacha watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Cherin Mumbi Arian na mtoto wa pili anaitwa Travis Njili. Na katika video hiyo ambayo imevuja ya dakika 6, kama jinsi ambavyo nimeweza kukuambia, tumeweza kuona namna mke wa marehemu, nikimzungumzia marehemu mke wa DJ Brownskin, akiwa anafanya mazungumzo na DJ Brownskin kisha kunywa kitu kwenye kikombe ambacho kinadaiwa kuwa ni sumu muda mfupi kabla ya kupoteza fahamu. Na baada ya hapo DJ akamwomba shangazi alete maziwa baada ya hali kuwa mbaya, na baadaye maziwa yakaletwa, mtoto akalazimishwa kumpa mama maziwa, lakini mama akashindwa kunywa maziwa. Bado haijafahamika nia gani iliyosababisha video hiyo kuvuja kwa umma kipindi hiki, kwa kuzingatia maumivu ambayo inaweza kuleta kwa walioathirika, yaani ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakishuhudia video hizi ambazo zimesambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimejaribu hapo kupitia maoni ya baadhi ya watu kunako mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya video hiyo kusambaa, lakini pia kujulikana kuwa Brownskin ambaye ni DJ alirekodi mwanzo mwisho tukio la mkewe kunywa sumu hadi kupoteza maisha. Huyu wa kwanza anasema, yaani mtu anakunywa sumu mbele yako mpaka anakufa na wewe unamwangalia tu na unamrekodi. Kweli dunia tumefika mwisho. Huyu mwingine anasema umbea umekuponya, alikunywa sumu. Huyu mwingine anasema mjinga ni yeye, kwa nini anywe sumu kisa mapenzi? Kwani walizaliwa wote? Huyu mwingine anasema mtu yoyote asiye na huruma na roho yake anaweza kumuua mtu yoyote, apumzike anakostahili. Huyu mwingine anasema alikuwa anajaribu aone kama sumu inaweza kumuua, si ndio? Huyu mwingine anasema wanaume virauni, anaweka na emoji ya kumwaga machozi. Huyu mwingine anasema huyu kaka ana roho mbaya sana. Huyu mwingine anasema angeweza kumzuia, ila najua hata wiki isingepita angefanya hilo tukio akiwa peke yake. Huyu mwingine anasema sijafika hiyo hatua, nilizaliwa peke yangu na siwezi kunywa sumu kisa mtu, na wapenda watoto wangu na mama yangu, halafu nife niwaache, siwezi kufanya ujinga kama huo. Huyu mwingine anasema kuna wanaume wana roho zaidi ya shetani, Mungu tupe mwisho mwema. Huyu mwingine anasema wanaume wengine sijui wakoje, ndio maana wadada wa mjini siku hizi wanaona bora wapendane wenyewe na mademu wenzao. Huyu mwingine anasema wengine wanafanya hivyo ili mwenzie aanze kumsihi aache kunywa sumu na kumbembeleza. Sasa kutana na mtu na roho yake mbaya, lo, Mungu niepushie huyu shetani, maana kuishi duniani kuna raha yake. Huyu mwingine anasema huyo mwanamke ndiyo mjinga, unakunywaje sumu kisa mtoto wa mtu halafu unamwacha mtoto wako. Huyu mwingine anasema mimi ninachoona hii dunia shetani kaivaa miili ya watu, na kama hujasimama na Mungu, shetani akiamua kukudidimiza anakudidimiza kwa aibu kubwa na ndogo. Kama hapo jamaa anarekodi hiyo video, nimeiona hadi nimelia ese. Anamwambia mtoto wake mpe maziwa Huyo kanywa sumu. Yaani tena naongea bila wasiwasi, na mkewe hadi anakata roho. Really, mkewe alikuwa mzuri, angemwacha tu, kama kamchoka angeolewa na mwingine. Aisee, nyie kuna binadamu ambao ni mashetani. Maoni ni mengi sana baada ya video hii kusambaa, mke wa DJ Brownskin akinywa sumu mpaka anapoteza maisha na mumewe akirekodi tukio zima mwanzo mwisho, na mama amefariki mbele ya watoto wake. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini taarifa zaidi kuhusiana na nini kitakachojiri baada ya video hii kuvuja, DJ Brownskin atakamatwa, atafikishwa mahakamani au nini ambacho kitakuja kutokea na ni nani ambaye ameweza kuvujisha hii video. Mengi zaidi tutakujuza hapa, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali.